Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله ربي وسلامه عليه. يقول سبحانه وتعالى: أم حسب الذين اجترأوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء مأياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. ويقول صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا، فكأنما حيزت له الدنيا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu mtakatifu Muhammad ibn Abdullah, ndugu zangu katika imani, nawakaribisheni hapa Africa TV ambayo inawaletea vipindi mbalimbali vinavyohusiana na dini yetu hii ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, dini ya Uislamu ni dini ambayo imekuja kwa miongozo, haikuja hivi hivi. Ndugu zangu katika imani, ni dini rabbanik, ni dini ya Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya kweli mbele ya Allah tabaraka wa taala ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo imeleta kwa misingi na utaratibu na maelekezo, ndugu zangu katika imani, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amrin fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Kisha wewe Muhammad tukakuweka juu ya miongozo na sheria na utaratibu uifuate. Hii ndio ilivyo ndugu zangu katika imani. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, tukakufanya iwe Muhammadi juu ya sheria yetu, tukakupa miongozo na utaratibu uifuate. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate mapenzi ya wale ambao hawafahamu kitu katika mambo ya dini wala akhira yao wala utaratibu ambao Allah tabaraka wa taala amekupa. Ndugu zangu katika imani, hii ndugu zangu, kuzungumza hivyo ni kuzungumzia neema aliyopewa mwanadamu ambayo inazungumzia afya njema. Afya njema ni kitu kizuri sana, ukikiingiza kwenye mizani basi ni sababu kuu ya Muislamu yeye kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, lau mnazihisabu neema za Allah alizowapa basi hamwezi kabisa kuzidhibiti na kuzizingatia, ndugu zangu katika imani. Na vile vile akasema wa fi anfusikum afala tubsirun, kwenye nafsi zenu kuna dalili zenye kutosha za neema ya Allah tabaraka wa taala. Hivi hamuoni ndugu zangu katika imani, afya njema hiyo, pumzi wewe ndugu yangu katika imani unayoitoa, pumzi unayoitumia, mwendo ambao unauenda, nguvu ambazo unazo za kuweza kufanya lolote, nani ambaye amekupa ndugu zangu katika imani? Na nyakati ambazo wewe unazipoteza hivi hivi, hii ni hasara kubwa ndugu zangu katika imani, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man asbaha minkum aminan fi sirbihi, Mtu ambaye ataamka kuwa yeye ni mwenye kusalimika vizuri, muafan fi jasadihi, alafu pia ikawa Ana afya njema, kiwiliwili chake kizuri, hakina matatizo, hakina maumivu, hakina chochote. Indahu qutu yaumihi, alafu kwa siku ile sasa anamiliki chakula cha siku ile na familia yake. Yule ambaye ni tajiri kwa utajiri wake, yule masikini Allah amempa kiasi cha vile ambavyo yeye Allah amempangia kumpa, kwa sababu anayefanya kazi hii, ndugu yangu katika imani, ni Allah tabaraka wa taala. Maskini akafurahi na umaskini wake, na tajiri akafurahi na utajiri wake, na fakiri naye akafurahi na ufakiri wake. Mgawaji wa hivi ni Allah tabaraka wa taala, anavitoa wakati anapotaka Allah tabaraka wa taala kumpa mwenye nguvu kikubwa na kumpa mwenye asiyekuwa na nguvu kichache, na kumpa yule ambaye hana nguvu kabisa pia akampa kingi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kama alivyosema, nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi ndiyo tulogawa utaratibu wa maisha yao hapa ulimwenguni. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na tukawanyanyua baadhi yao juu ya wengine daraja, maana yake kwa kipato. Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili wengine wawe ni watumishi wa wengine. Hii ndio utaratibu wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo taratibu huu, kwa hiyo Allah tabaraka wa taala afya njema aliyompa mwanadamu, maskini yeye anafurahi kwa afya yake njema aliyopewa ni Allah. Hili ni neema kubwa ndugu zangu wa imani, ambayo hakuna a'dhamu ni'amin min as-siha, hakuna neema kubwa kama uzima ndugu zangu katika imani, kwa sababu hata wewe upewe miliar, upewe mamilioni ya mafedha, lakini kama afya yako sio nzima, wewe huna raha na mafedha hayo. Wewe upewe majumba, kila aina ya majumba, lakini kama afya yako ni mbovu, basi huna raha ya majumba yale. Kwa hiyo mali yanaendana na afya njema, mali yanaendana na wakati, na pia vile vile ujue kwamba umri wako wewe mwanaadamu, wewe na mimi, ndiyo wakati wako ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo ndio kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mwenye kuamka katika nyinyi ikawa yeye ni mwenye kusalimika vizuri tu, muafan fi jasadihi, aliyesalimika sawasawa kwenye kiwiliwili chake, indahu qutu yaumihi, alafu ikawa anamiliki chakula cha siku ile, fakaannama hizat lahu dunya, yeye ni kama vile ulimwengu umemkusanyikia yeye. Ndugu zangu, sasa hii furaha ambayo Allah wewe amekupa, hebu iingize kwenye mizani. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akasema, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Wanaochuoni wanatuambia hii ni neema ambayo ndugu zangu katika imani, neematu siha wal faragh, neema ya uzima, neema ya wakati ulioupoteza bure bila kumjua Allah, ulioupoteza bure na maasiya. Ndugu zangu katika imani, ndio maana ukaona wanawachuoni wameleta mistalai hii miwili baina almaghbutun na almaghbunun. Almaghbunun man istakhadama sihhatahu wa faraghahu fi ma'siyati llah. Almaghbunun, mtu ambaye ni maghbun, mwenye hasara kabisa kabisa, ni mtu aliyeitumia afya yake na wakati faragha wake kwa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Allah atuepushe na hilo, atuutumie wakati wetu kwa vile anavyotaka Allah tabaraka wa taala, tuutumie wakati wetu kwa vile anavyotaka Allah tabaraka wa taala. Hivi ndiyo inavyotakiwa uwe wewe na mimi. Ndio maana ukaona tumeleta kauli za wanawachuoni, taarifati za wanawachuoni, wakasema kwamba alghabnun qabulu shay'in biduni dalilin min alkitabi wassunna. Khasara, alghabnun ni mtu kutumia, kukubali dalili akazitumia ambazo hazijathibiti kwenye kitabu wala sunna. Au antakuna alafkar Allati hiya matru'atu fi tariq, au kuwa fikra zile ambazo anazisikia mtu njiani au barabarani, vile vile an ta'taqidaha duna tam'isin wa duna tadqiq, akazikubali kabisa bila kuzifanyia uchunguzi au uthibitisho, wa duna murajaatin wa tartib, bila kuwa na kuzirejea rejea kuthibitisha, na pia bila mpangilio, wa duna taammul, na bila kufikiria yeye mwenyewe, bila dalili. Hii ndiyo alghabnu, ndugu zangu katika imani. Amma almaghbutun, huyu man istakhdama sihatahu wa faraghahu fi ta'ati llahi, ni mwenye kutumia wakati wake wa faragha na afya yake kwa ajili ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, huu ndio kweli ndugu zangu katika imani. Ndio maana ukaona mwenye kuutumia wakati wake vizuri, basi ni moja kwa moja ndugu zangu katika imani, yeye ni mwenye kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana akasema Allah tabaraka wa taala moja kwa moja maneno ambayo yako kwenye kitabu chake pale aliposema kwamba amhasiba alladhina jtarau sayiati, hivi wanadhania wale ambao wameutumia wakati wao vibaya kwa kufanya maovu na afya zao njema kwa kufanya maovu, an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihat, kwamba wao tutawafanya kama wale waliotumia wakati wao faragha na afya yao njema kwa kumtii Allah tabaraka wa taala, sawaan maayahum wa mamatum, sawasawa ni katika maisha ya ulimwengu ai wao au baada ya kufa, saa ma yahkumun, huo ni uovu wanaopitisha kwenye nafsi zao kwa uongo ambao wanauzungumza. Ndugu zangu wa imani, haiwezekani Allah tabaraka wa taala yule mwenye kuutumia wakati wake faragha vile anavyotaka Allah tabaraka wa taala, na akatumia afya yake vile anavyotaka Allah, akamweka sawasawa na mtu ambaye ameharibu wakati wake na afya yake akaitumia kwenye maasi ya ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuangalie neema hii isije ikatutoka, kwa sababu ni neema kubwa. Na alafu pia tuangalie ndugu zangu katika imani, mwanachuoni Al-Hasan Al-Basri anavyotuambia, anta ayyamun majmu'a, ujue wewe mwana Adam kila unavyoishi basi ni mkusanyiko wa masiku. Kullama dhahaba yaumun dhahaba ba'duka, kwamba kila siku inapotoka basi ujue imetoka na sehemu yako katika maisha yako. Ndugu yangu katika imani, hili ni jambo ambalo unatakiwa ukitembea na Allah akikuamsha asubuhi na jioni ulijue ndugu yangu katika imani, na ukijua ndipo utakapotumia wakati wako bila kuupoteza ndugu zangu katika imani. Kwa sababu nini? Kwa sababu anna al-umra kasiran, kwa sababu umri wa mwanaadamu ni mfupi, walwaktu thaminan, na wakati ni kitu ambacho ni bora kabisa. Ndiyo maana Allah akasema waja'alna al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara am arada shukuran, na tukaufanya usiku na mchana kuwa ni wenye kufuatana. Liman arada an yadhakkara, kwa mwenye kutaka kukumbuka kwa Allah tabaraka wa taala, au arada shukuran, au akataka kuishukuru neema ya Allah. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu, na wakaribisheni Africa TV, na tunapata mapumziko kidogo, alafu tutaendelea na kipindi chetu. Usiwe mbali na Africa TV. Alhamdulillahi alqail wa innahum la yasuddunahum anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wasikilizaji Africa TV, baada ya kupata mapumziko kidogo, tunaendelea na kipindi chetu ambacho kiko hewani kinachozungumzia umuhimu wa wakati. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatuzindua kutuambia Innahum la yasuddunahum anis sabil, hakika hao wana Adam shaitani atawaweka mbali na njia ya haki, kutumia wakati wao vibaya, kutumia afya yao njema vibaya. Innahum la yasuddunahum anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun, lakini ni wenye kudhania kwamba wao ni wenye kuongoka kwa maovu wanayoyafanya, kupoteza umri wao, kupoteza afya yao njema. Hii ni hasara kubwa ndugu zangu katika imani, tena ni hasara ambayo ni kubwa kabisa ndugu zangu katika imani. Na Allah tabaraka wa taala ndugu zangu katika imani ametupa maonyo, ametupa maelekezo, ametupa utaratibu. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni mfikishaji ndugu zangu katika imani wa dini hii, yeye ametuacha kwenye uwanja ulio mweupe kabisa. Usiku wake ni kama vile mchana wake ndugu zangu katika imani. Ndiyo maana ndugu yangu katika imani, ni hasara kubwa kwa mwanadamu, tena ni hasara kubwa ambaye anaupoteza wakati wake bila ndugu zangu katika imani kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, ambaye anaumaliza wakati wake bila kurejea kwa Allah. Ndugu zangu, angalia hasara kubwa. Mtu yeye yuko tayari kungoja pambano la mpira masaa mawili mbele usiku akalisubiri, lakini hayuko tayari kutumia robo saa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alitoka akenda wakuta masahaba wamekaa, anawaambia ma ajlasakum huna, lipi lililowaweka hapa wakati huu na saa hizi? Masahaba anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jalasna nadhkurullah, tumekaa hapa lakini tunamtaja Allah tabaraka wa taala. Angalia masahaba wanavyotumia wakati, wanavyotumia afya yao njema, ndugu yangu katika imani. Lakini wewe na mimi tunaweza tukautumia wakati mwingi kabisa kwa kuangalia simu, kuangalia mambo ambayo ni ya haramu, kuangalia mambo ambayo hayafai, kuangalia mambo ambayo hayastahiki kwa Muislamu kama wewe na mimi kushughulishwa, ndugu zangu katika imani. Na Bwana Mtume amekuambia kullu ainin baqiyatun yawmal qiyama, kila jicho litakuwa ni lenye kulia siku ya kiyama, ndugu yangu katika imani. Illa ainan batat fi sabilillah, ila mtu ambaye alikesha yeye kwa ajili ya kuwa kwenye jihadi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani. Hilo ndio litasalimika ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo wewe jicho yako ndugu yangu katika imani unatakiwa wakati ule ulitumie kwenye mambo mazuri. Ni afya njema pia hiyo tunaizungumzia, ambayo iko kwenye jicho lako, ambacho ni kiungo kimeungana na mwili wako. Kwa afya njema uliyopewa ni Allah, ndiyo sababu ya kuweza kupekua pekua kwenye hicho chombo ambacho ni neema umepewa uitumie vizuri, lakini unaitumia vibaya ndugu yangu katika imani. Wewe sikiliza Bwana Mtume anavyotuambia, la tazulu kadama amdin yauma alqiyamatin hatta yusala an arba'in, hautaondoka mguu wa mtu kesho siku ya kiyama mbele ya mahakama ya Allah tabaraka wa taala mpaka aulizwe mambo manne. Na riwaya nyingine, hata yusala an khams, mpaka aulizwe mambo matano. Moja ya hayo, an umrihi fima afna wa an shababihi fima abla, umri wako wewe umeumalizaje? Umeumaliza na sehemu gani? Ule wakati ambao ndio umri wako. Lianna alayata lianna alumran huwa alayat, kwamba umri wako ndio ule uhai, ndio wakati tunaozungumzia. Je, wewe umeumaliza kwa nini, kwenye sehemu gani? Kwa hiyo utaulizwa wewe, je, umri wako umeumalizaje na ujana wako umeuchakazaje, ndugu yangu katika imani? Na vyote hivi vinafuatilia ndugu yangu katika imani, vinakwenda na wakati, na uweze kuvifanya hivi ila kwa kupewa ni Allah tabaraka wa taala neema ya uzima ambayo ni msingi wa maisha yako. Rasu mali lmumin, rasu mali lmumin yahtaju ila ribin adhim, ambayo msingi wa mali huu Unahitajia upate faida kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Je, wewe umeumalizaje ndugu zangu katika imani? Na Allah anasema am hasiba alladhina ya'maluna sayiatin, hivi wanadhania wale ambao wanautumia umri wao, afya yao njema na wakati wao kwa kufanya maovu, an yasbikunan, kwamba wao wameshinda, wametutangulia. Saa ma yahkumun, huo ni kinyume kabisa na ni uovu kwa kudhania hivyo ndugu zangu katika imani. Hii yote ndugu yangu katika imani, angalia neema ya simu uliyopewa, ambacho ni chombo ukitumie kwenye njia nzuri kwa huu wakati ambao tunaozungumzia na afya yako njema, kwa sababu afya njema na wakati ni vitu viwili vyenye kufuatana hivi ambavyo unatakiwa wewe uvitumie kwenye misingi ya Allah tabaraka wa taala, uvitumie kwenye ridhaa ya Allah tabaraka wa taala, uvitumie kwenye yale ambayo Allah tabaraka wa taala yeye yanamridhisha. Ndio kaona amesema hapa, ama asiba alladhina ya'maluna sayiatin an yasbikuna, hivi wanadhania wale ambao wanatumia afya zao njema na wakati wao faragha kwa kufanya maovu kwamba wao wametushinda au wametutangulia. Saa ma yahkumun, asema hivyo ni uovu na ni kinyume wanavyodhania na kupitisha. Ndugu zangu katika imani, kwa nini ndugu zangu katika imani? Hapana, kwa sababu kuna nadhar ya Allah alivyotueleza moja kwa moja Bwana Mtume ambaye ni hadithi al-Qudus, inna Allaha la yumli lidh-dhalimin, Allah kazi yake ni kumpa muda mtu ambaye anautumia wakati wake vibaya, afya yake njema vibaya, anampa muda tu aendelee kutumia, hata idha akhadhahu lam yaflituhu, lakini akija akimshika hamwachii tena. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika imani, nakunasii wewe pamoja na kuinasii nafsi yangu juu ya swala zima la kuutumia wakati wetu kwa ajili ya Allah na kutumia afya zetu njema kwa ajili ya maridhaa ya Allah na kumfanyia ibada Allah tabaraka wa taala. Tahadhari sana ndugu yangu katika imani. Mwanachuoni Al-Hasan Al-Basri kama alivyotuambia kwamba anta ayyamun majmu'a, wewe ni mkusanyiko wa masiku. Kullama dhahaba yaumun dhahaba ba'duka, kwamba siku ikiondoka imeondoka na sehemu katika umri wako, na ndiyo wakati sasa. Je, kwa hilo wewe ndugu yangu katika imani, hebu fikiria hivi sasa, Mungu amekupa miaka 50 au miaka 20 tayari, miaka 40, miaka 30, una miaka 70. Hebu angalia afya yako umeimaliza vipi, au unaitumiaje, au wakati wako wewe unaumaliza kwenye nini? Ndugu zangu katika imani, angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alivyosema, la tazulu qadama ibni adama yawma alqiyama min indi rabbih hatta yusala an khamsin, hautaondoka mguu wa mwanaadamu kesho mbele ya kiyama. Anazungumzia afya njema na wakati umuhimu wake. Hautaondoka mguu huo mbele ya mahakama ya Allah tabaraka wa taala mpaka aulizwe mambo matano. Ndugu yangu katika imani, angalia jambo la kwanza, an umrihi fima afna, umri wake ameumalizaje? Wa an shababihi fima abla, ujana wake ameuchakazaje? Wa amalihi min aina iktasabahu wa fima anfakahu, je, mali yake ameichuma kwa njia gani? Afya njema aliyopewa ni Allah, akawa na maguvu kabisa, ana akili iliyokamilika, je, ameichuma kwa misingi gani? Kwa sababu leo ndugu zangu katika imani, tukiangalia afa kubwa kabisa, watu wameingia kwenye mambo mabaya kabisa ambayo ni riba, ndugu zangu katika imani, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghabnul mustarsal riba, ghabnul mustarsal riba, ghabnul mustarsal haramun. Hii ameizungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukiendelea tunasema kwamba vile vile wa madha amila fima alima, na elimu yake kwa afya njema aliyopewa ni Allah, akili ikawa iko kamilifu, ikawa yeye vile vile amesoma. Je, elimu hiyo ameifanyia kazi gani? Ndugu yangu katika imani, ni maswali ambayo Yanahitajia mtu akae chini. Ndugu zangu katika imani, Allah ametuambia wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum aladhab wa antum la tash'urun, rejeeni kwa Allah tabaraka wa taala kabla haijawajia adhabu ya Allah tabaraka wa taala mara moja aliyakuwa nyinyi hamjui. Na pia vile vile akasema wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'adhabu baghtatan wa antum la tash'urun, yafuateni yale mazuri yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na mazuri hayo ni moja, haya tunalalizungumza mawili tunayozungumza haya, kuimaliza afya yako kwa maridhaa ya Allah tabaraka wa taala, na kumaliza afya yako njema kwenye kumridhisha Allah, na kuimaliza afya yako njema kwenye yale ambayo itakuwa ni sababu ya kufaulu wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala, na kuutumia wakati kwenye yale ambayo ni sababu ya mafanikio yako hapo ulimwenguni na kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wa imani, kama tulivyoona masahaba ridwanullahi alaihim, vipi waliumaliza wakati wao, vipi wao walijiweka, vipi wao walikuwa. Na Bwana Mtume alipouliza walisema kwamba jalasna nadhkurullah, sisi tumekaa wakati wetu hapa kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani mnaosikiliza hapa Africa TV, tunawakaribisha tena Africa TV kwa kuendelea na vipindi mbalimbali vya dini ambavyo vinawajia. Ndugu zangu, insha Allah mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu, na insha Allah tutaendelea kwenye vipindi vingine. Na wakaribisheni Africa TV, wabillahi tawfiq.